Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Daudi.
Naam.
Kwema.
Kwema.
Mtanange umemalizika.
Ndio.
Dakika 90.
Ndio.
Ngoma ngumu. Wewe kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africa una yapi ya kuzungumza ndani ya dakika 90 hizi?
Unajua mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw na tukashindwa kuzitumia, na wenzetu wakapata nafasi wameshindwa kuzitumia. Lakini mechi ya leo mimi nisema kwamba ni bahati yao. Ndio maana unaona kwamba Simba anashangilia sana sare, kwa sababu ndio hii uone kwamba hii ni Yanga, ni timu ambayo ni kubwa sana katika bara la Afrika. Ndio maana Simba leo wanashangilia, yani wanashangilia kupata sare na Yanga, wanashangilia vibaya mno. Ndio maana unaona kama Yanga tunasononeka kidogo kutoa sare na timu mbovu kama Simba.
Miongoni mwa michezo takriban michezo 6 mpaka hivi sasa, yani Kibangala pamoja na Khalid Aucho walionekana kuwa na performance nzuri, lakini leo wameshindwa kurutuka dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Wewe labda unaona performance yao hii leo ilishuka chini ya kiwango?
Hapana, wamecheza kiwango cha kawaida. Sio hao tu, karibia timu nzima leo ilicheza mpira wa kawaida sana. Lakini kwamba unajua na wenyewe nao wana huruma, huwezi kuwafunga Simba kila siku. Inakuwa kama vile unajua wamefanya huruma sana. Kwa sababu wale kwanza tungewafunga wale pale wangefukuzana sana. Kama uliona kwamba wiki hii kwanza wakasema na mara hawavai, mara mabango, mara sio nini, tukawa ni sasa tukasema kwamba ili wasivurugike sana na sisi Yanga ni waungwana, wachezaji wa Yanga kaona wacheze mpira kawaida tupate hata sare. Lakini kwamba yote kwa yote tuseme namshukuru Mungu kwa matokeo haya kupata pointi moja. Yanga bado tunaongoza ligi, bado tumeshikilia nafasi ile na pale hatutoki. Pale juu kileleni pana baridi sana. Na sasa hivi ninachoweza kumuomba tu GSM, kwa sababu miamvuli ya mvua akatuletea vikombe vya chai vipo, jezi safi kabisa kama unavyoona, chapa brand GSM, chapa nembo kubwa ambayo kila mtu sasa hivi anabaki akiiona hiyo nembo anabaki anaogopa. Sasa ninachoweza kuomba tuletee tu makoti kwa ajili ya baridi pale kileleni pale juu.
Katika mchezo huu wa leo ndani ya dakika 90, Aishi Salum Manula pamoja na Diarra waliingia katika miringoti ile miwili.
Ndio.
Aishi Salum Manula alikuwa akiongoza kwa clean sheet, lakini bado tunamuona Aishi Salum Manula hii leo bado tena ameingia uwanjani na kuendelea kuongeza clean sheet. Ameongeza clean sheet 2 ndani ya dakika 90. Diarra ameongeza clean sheet 1 ndani ya dakika 90. Wewe unadhani ndani ya mtanange huu labda ukubwa wa Aishi Manula au wa Diarra uko wapi?
Unajua ukubwa unajulikana. Golikipa aliyecheza mashindano ya AFCON anafahamika. Hilo kila mtu anajua kabisa. Diarra. Na kwanza mimi nilitegemea mechi kama leo kwa sababu Simba ni timu ndogo, nilitegemea Diarra anacheza nafasi ya kama kiungo, acheze kama namba 6. Mimi ndo nilivyokuwa nategemea kwa sababu kwanza yule akacheza AFCON. Pale Simba pale ukiangalia wale wachezaji wao wa mafungu wale. Kwa sababu Simba aliuza wachezaji wa maana wakanunua wale wachezaji wa mafungu mafungu ambao wamekuja pale, ambao wengine hata tujui, wale vibogoyo akina wale vibogoyo wenyewe mnawajua. Unaona, sio lazima niwataje majina. Kuna wale wazee wale vikongwe ambao sasa hivi kazi yao ni kuchukua mafao NSF kule. Mpira yani umri wa kucheza mpira ulishaisha. Wachezaji wetu sisi wa Yanga akatumia kama busara. Na tuseme kwa ukizungumzia magolikipa wawili, Aishi Manula ambaye ni shati pamoja na Diarra ambaye ni golikipa wetu ambaye anadaka mpaka mishale, anadaka mpaka risasi za bunduki. Nadhani wenyewe mmeziona. Wenyewe mmeona kwamba ni mchezaji wa kiwango cha kimataifa zaidi, huwezi kulinganisha na golikipa kama Aishi Manula.
Labda tu kwa kumalizia, ni miongoni gani mwa mchezo ama ni miongoni mwapi wa mchezaji ambaye leo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi amepata kuvutia katika mpira na ucheza?
Wote wamecheza mpira kawaida. Yaani wote wamecheza mpira kawaida kabisa. Mchezaji ambaye nimeona upande wa Simba amejitahidi sana kidogo yule Mkongomani Inonga kidogo kajitahidi sana kwa sababu unajua ndio maana kwa hata yeye yani akawa haamini kumkaba mtu kama Fiston Kalala Mayele.
Enoki Inonga.
Blaza asikwambie mtu, sema Mayele akaona kwamba kwa sasa ni Mkongo mwenzangu nisimzalilishe. Akatumia busara, akaona kwamba muache asimpite kumfunga.
Wakati Fiston Mayele anafanyiwa substitution, tunamuona Enoki Inonga Banka akienda kumwambia Fiston Mayele ya kuwa wewe mimi kwangu mimi huniwezi, ile staili ya kugonga kwenye mkono alafu unashangilia kama bao. Nyinyi kama mashabiki mlilionaje hili?
Lile tulichukulia tukio la kawaida la mchezo kwa sababu hata Ulaya tunavyoangalia utakuta tuna matukio kama hayo yanatokea sana. Lakini tuseme alikuwa na furaha, unajua kutoa sare na Yanga na mtu kama Mayele asipo kama kwenye mchezo wako hajakufunga lazima beki ufurahi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza ataota katika dunia kwa sababu Mayele ndo sasa hivi angalia hata ile style yake ya kugonga mkono na kupiga hivi, misikitini ipo, kanisani inatumika, mashuleni inatumika, kwenye send off inatumika, popote pale watu wanatumia ile style ya Mayele style ambayo ile ni style takatifu. Hata kwenye mechi ya ligi kuu kule England ambayo Liverpool kama uliona Kuna mchezaji wa Liverpool kafunga goli, alishangilia style ya Mayele. Ndio ujue kwamba hata kama Liverpool wanaweza kumwiga Mayele style ya kushangilia, ndio ujue kwamba Yanga ni timu kubwa sana katika nchi hii. Na ujue kwamba style ile ya Fiston Kalala Mayele ni style kubwa ya kimataifa. Kama Liverpool wameweza kuiga, wewe usige, wewe ni nani? Ile style mtu pekee ambaye ile ya Mayele style ambayo hawezi kuiga ni mtu mmoja tu ambaye ni shetani peke yake. Kwa hiyo ukiona kwamba watu wanaichukia ile style ya Fiston Mayele, hao ni mashetani peke yao. Lakini kama Liverpool wenyewe wamekubali, wewe ukatae, wewe ni nani?
Yapi tutarajie katika mchezo unaofuata?
Mchezo unaofuata kipigo kinaendelea. Kipigo kinaendelea, yani kwamba sina toa dozi. Wewe unavyokuja ndio hivyo tunavyokutibu. Tutaendelea kupambana kuhakikisha tunapata ushindi wa point 3 ili tuhakikishe kwamba kombe safari inakuja Jangwani.
Shukrani sana.
Asante.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.
Tukashindwa kuzitumia na wenzetu wakapata nafasi wameshindwa kuzitumia, lakini mechi ya leo mimi niseme kwamba ni bahati yao. Ndio maana unaona kwamba Simba anashangilia sana sare, kwa sababu ndio hii uone kwamba hii ni Yanga, ni timu ambayo ni kubwa sana katika bara hili la Afrika. Ndio maana Simba leo wanashangilia, yani wanashangilia kupata sare na Yanga, wanashangilia vibaya mno. Ndio maana unaona kama Yanga tunasononeka kidogo kutoa sare na timu mbovu kama Simba.
Miongoni mwa michezo takriban michezo 6 mpaka hivi sasa, yani Kibangala pamoja na Khalid Aucho walionekana kuwa na performance nzuri, lakini leo wameshindwa kurutuka dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Wewe labda unaona performance yao hii leo ilishuka chini ya kiwango?
Hapana, wamecheza kiwango cha kawaida. Sio hao tu, karibia timu nzima leo ilicheza mpira wa kawaida sana. Lakini kwamba unajua na wenyewe nao wana huruma, huwezi kuwafunga Simba kila siku. Inakuwa kama vile unajua wamefanya huruma sana. Kwa sababu wale kwanza tungewafunga wale pale wangefukuzana sana. Kama uliona kwamba wiki hii kwanza wakasema na mara hawavai, mara mabango, mara sio nini, tukawa ni sasa tukasema kwamba ili wasivurugike sana na sisi Yanga ni waungwana, wachezaji wa Yanga kaona wacheze mpira kawaida tupate hata sare. Lakini kwamba yote kwa yote tuseme namshukuru Mungu kwa matokeo haya kupata pointi 1. Yanga bado tunaongoza ligi, bado tumeshikilia nafasi ile na pale hatutoki. Pale juu kileleni pana baridi sana. Na sasa hivi ninachoweza kumuomba tu GSM, kwa sababu miamvuli ya mvua akatuletea vikombe vya chai vipo, jezi safi kabisa kama unavyoona, chapa brand GSM, chapa nembo kubwa ambayo kila mtu sasa hivi anabaki akiiona hiyo nembo anabaki anaogopa. Sasa ninachoweza kuomba tuletee tu makoti kwa ajili ya baridi pale kileleni pale juu.
Katika mchezo huu wa leo ndani ya dakika 90 Aishi Salum Manula pamoja na Diarra waliingia katika milingoti ile miwili.
Ndio.
Aishi Salum Manula alikuwa akiongoza kwa clean sheet, lakini bado tunamuona Aishi Salum Manula hii leo bado tena ameingia uwanjani na kuendelea kuongeza clean sheet. Ameongeza clean sheet 2 ndani ya dakika 90. Diarra ameongeza clean sheet 1 ndani ya dakika 90. Wewe unadhani ndani ya mtanange huu labda ukubwa wa Aishi Manula au wa Diarra uko wapi?
Unajua ukubwa unajulikana. Golikipa aliyecheza mashindano ya AFCON anafahamika. Hilo kila mtu anajua kabisa. Diarra. Na kwanza mimi nilitegemea mechi kama leo kwa sababu Simba ni timu ndogo, nilitegemea Diarra anacheza nafasi ya kama kiungo, acheze kama namba 6. Mimi ndo nilivyokuwa nategemea kwa sababu kwanza yule kacheza AFCON. Pale Simba pale ukiangalia wale wachezaji wao wa mafungu wale. Kwa sababu Simba aliuza wachezaji wa maana wakanunua wale wachezaji wa mafungu mafungu ambao wamekuja pale, ambao wengine hata tujui, wale vibogoyo akina wale vibogoyo wale wenyewe mnawajua. Unaona, sio lazima niwataje majina. Kuna wale wazee wale vikongwe ambao sasa hivi kazi yao ni kuchukua mafao NSF kule. Mpira, yani umri wa kucheza mpira ulishaisha. Wachezaji wetu sisi wa Yanga akatumia kama busara. Na tuseme kwa ukizungumzia magolikipa wawili, Aishi Manula ambaye ni shati pamoja na Diarra ambaye ni golikipa wetu ambaye anadaka mpaka mishale, anadaka mpaka risasi za bunduki. Nadhani wenyewe mmeziona. Wenyewe mmeona kwamba ni mchezaji wa kiwango cha kimataifa zaidi, huwezi kulinganisha na golikipa kama Aishi Manula.
Labda tu kwa kumalizia, ni
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.